E bana, I'm King Genius, mfalme wa dawa. Ngoja niwaambie ndugu zangu mnaohangaika, hakuna shehe wala kitabu kitamuondoa jini zaidi ya jini atakaa pembeni kupisha kelele na fujo mnazomletea. Jini anatolewa kwa mitishamba tu. Na aje mtu aniambie alishawahi kusomewa dua jini akatoka akurudi. Jini anatolewa kwa mitishamba. Hizo dua, hizo kombe zinampoza jini. Kinachoweza kutoa majini ni miti shamba, miti shamba, visomo, dua. Lakini ukiwaambia haya maneno, kwa sababu wako kwenye saiko hiyo, hawawezi kukubaliana na wewe, lakini ndio ukweli uliopo.
Kwamba hakuna dua yoyote ile ambayo inaweza ikamtoa jini.
Hakuna. Na hata dunia tulionayo, hata hawa mashia, hakuna mwenye dua ya maana, wengi ni njaa. Wallahi na hapa na mizimu yote na hizi media, maprofeti, wachungaji wote ni waganga. Na ndio maana ninapenda IPM, uganga wake anauweka wazi. Na ndio maana hata wale wachungaji wengine na profeti wanatakiwa uganga wao wauweke wazi. Anakuambia tunafanya kafara, tunachinja. Yule ni mganga ambaye kaona kwa Wakristo ni watu wajinga wajinga wa kudanganywa, ni rahisi kulishwa matango poli na ndiko kwenye hela, na PM yuko. Kwa hiyo anavuna fedha, anavuna maisha. Na ndio maana ukitaka uwe tajiri, ukitaka kuwa tajiri, jifanye mchungaji. Ukienda kwa Waislamu watakushtukia.
Naam, mtazamaji wa Bongo 9 G24 pamoja na Rich Media, mbele yako ni Dr. Tazgenius, wao wanamuita the King of Medicine, mfalume wa dawa. Huyu ni icon wa waganga pamoja na vijana wote hapa nchini Tanzania, na sio Tanzania peke yake. Habari na upako wa Dr. Tazgenius zimeweza kuvuka mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, na sio tu nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, bali ni dunia nzima, Oman, Saudi Arabia mpaka kule United States of America. Huyo ni Dr. Tazgenius. Dr. Tazgenius, habari ya kwako?
Habari nzuri, habari za kwenu nyie pia.
Mungu ni mwema, sisi tuko vizuri, na leo tumeweza kukutembelea ili uweze kutuambia mambo mawili matatu kuhusiana na masuala ambayo yamekuwa yakiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tumeweza kuona moja kati ya klipu zako umeweza kuelezea kuhusiana na hawa wanaojiita mashehe. Hawa wanaojiita mashehe wao wamedai ya kwamba wanatoa majini kupitia visomo, lakini wewe umeweza kukanusha vikali sana. Tukaona tuweze tukutembelea hapa nyumbani kwako ili uweze kutuambia ni kitu gani ulikuwa unakimaanisha kwenye ile video yako.
Namaanisha ukweli. Ina maana ukweli si ndio huo? Dua, kombe huwa hayatoi majini, bali inatuliza majini. Na ndio maana hapa tukizunguka duniani, tuache Tanzania, duniani waliotolewa majini na mashehe au visomo, majini huwa yanapoa na yanarudi. Kwa hiyo ukiniambia dua au visomo au mashehe wanatoa majini, mimi niko hapa, tuitwe hata uwanja wa Karume, hicho kitu hakuna. Ila bali mgonjwa anapokuwa anapata nafuu, kwa sababu tatizo lina muda mrefu linamkosesha raha, anaamini limetoka, lakini asilimia kubwa huwa yanarudi. Kwa hiyo kinachoweza kutoa majini ni miti shamba, miti shamba, visomo, dua. Lakini ukiwaambia haya maneno, kwa sababu wako kwenye saiko hiyo, hawawezi kukubaliana na wewe, lakini ndio ukweli uliopo.
Naam, kuna baadhi ya mashehe ambao ni maarufu kabisa wamekuwa wakiwaambia Tanzania kwamba ukisoma Surat Jini unawaita majini wazuri, na hao majini wazuri wanaenda wanawatoa majini wabaya. Hili limekaeje? Ina maana wanawadanganya Watanzania ama hizi ni biashara kama biashara zingine?
Cha kwanza ujue dini, dua, uganga wote ni biashara. Hata mimi niko kwenye kukusaidia, lakini pia ni biashara. Yale ni maneno ya biashara. Kwa hiyo kama ni maneno ya biashara, tunayachukulia kibiashara, hatuyachukulii active. Ila bali uwezi jua mpaka uwe unajua. Kama mimi uwezi ukaniambia utopolo huo nikakuelewa, ila asiyejua utapomwambia atakuamini. Kwa mimi siwezi kukuamini, na watu walioamka kiakili na waliopita wawawezi kukubali.
Dr. Tazgenius, unataka kumwambia mtazamaji wa Bongo na G24 pamoja na Rich Media ya kwamba Hakuna dua yoyote ile ambayo inaweza ikamtoa jini.
Hakuna. Na hata dunia tulionayo, hata hawa mashia, hakuna mwenye dua ya maana. Wengi ni njaa, kwa sababu wanajua kusoma Kiarabu, wanaamini wanaweza wakampigia mtu dua. Unautapia mlo, unadaiwa, umezurumu, umetoka kufanya dhambi, hiyo dua yako Mungu hawezi kuisikia, ila bali tunaamanishwa na watu ambao wanatafuta riziki. Na kama unavyojua katika falsafa za binadamu, kila anayetafuta riziki huvutia upande wake na maneno matamu ya kukuraghai.
Naam, umeweza kutuambia vizuri na umetueleza vizuri kabisa. Naomba uambie watazamaji wako ipi ni njia sahihi ya kuweza kumuondoa jini, maana watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na haya mambo. Wape elimu kidogo, ni njia gani sahihi ambayo wanaweza kuitumia kuweza kumuondoa jini?
Cha kwanza lazima uwe na elimu ya majini. Elimu ya majini nikimaanisha sio kusoma, ujue yule jini unayemtoa, katika wewe unayemtoa na ambaye yupo kati yenu nani mwenye uwezo, kwa sababu jini viumbe asilimia kubwa ni waongo, na katika mwili wa binadamu kunaweza kukawa na viumbe wazuri na wabaya wakawepo. Akaja kiumbe mbaya akapanda akasema yeye ni jini wako, wewe ukiwa una elimu au uwezo wa kujua yule kiumbe anakudanganya, utaamini na utafata. Na ndio maana katika mgonjwa kujitafuta, wengi wamenunurishwa pete, wameenda wamechukua chanu, wamefanya matambiko ya majini, lakini mpaka leo wanahangaika. Kwa hiyo hivyo vitu vinahitaji elimu. Na elimu utaijua vipi? Ni kujua kile unachopambana nacho kina uwezo gani na njia ipi ya kufanya. Wengi hawana elimu na hawajui njia za kutoa majini, bali wanapoza majini. Na jini ukimpoza ipo, kwa sababu wengine wanatumia hata fusho kali, fusho chafu kwa ajili tu ya kupandisha kile kiumbe, na wakati ule kukupa dawa utumie, zikishaisha zile dawa yule jini anarudi. Ndivyo wengi wanavyofanya. Kumtoa jini ni lazima ujue kuna miti inaitwa mpasupasu, mkaratusi, mbondabonda, mjia saba. Hiyo ndio miti inayotoa majini. Lakini leo mashehe au waganga wengi hawaijui hiyo miti, hawaijui. Labda wanaujua mkaratusi tu, hiyo miti hawaijui. Sasa utasemaje unaweza kumtoa jini?
Naam, dokta, umetuambia vizuri kabisa na umeweza kumwambia mtazamaji wako na umeweza kusema kwamba majini ni waongo. Kuna mtu yupo nyumbani saizi anakutazama, anaweza akawa na jini na asijue kwamba yeye ana jini. Sasa ni kitu gani ambacho mtu akikiona ama akikihisi kwenye maisha yake ama mwili wake atambue ya kwamba kuna jini ambaye anamkwamisha kwenye mambo yake?
Majini ni wengi na majini wako design nyingi, lakini majini wakorofi wanaowasumbua watu, kuna majini wakorofi kama watatu. Kuna jini Raruzi, ambaye Raruzi maana yake mashehe wengi hawajui na mimi siwapagi kodi wala waganga. Alafu kuna jini anaitwa jini Ashki. Utasikia mtu anakuambia jini Maaba. Kuna jini anaitwa Maaba, yule anaitwa jini Ashki, au kwa jina lepesi jini mharibifu. Alafu kuna jini anaitwa Roroza. Roroza unamjua? Hayo ndio majini makorofi. Lakini yule jini Ashki ndio jini mkubwa, kwa sababu huwa anapenda kuwa karibu na watu, na kosa lake yule jini akimpenda mtu anakaa ndani yake. Na maana ya yule jini ndio maana anakuwa ni mbaya, kwamba unachokitaka wewe yule jini hataki, ila anachokitaka wewe kwako inakuwa ni tatizo katika maisha yako. Kwa hiyo lazima uelewe ni jini gani ambaye huyo mtu anaye.
Dr. Tazgenius, tutoke hapo, tumeweza kuwazungumzia mashehe, lakini hapo hapo kuna hawa wanaojiita wachungaji pamoja na manabii. Wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kiuhalisia havionekani kama ni vitu vya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya manabii wamekuwa wakichukua nywele za waumini wao, lakini pia inasadikika, na hizi ni za ndani ambazo tumeweza kuzipata, ni kwamba kuna wengine wanachukua mpaka nywele za sehemu za siri. Sasa kwa watu ambao mnajua mambo kama nyie, hii kitaalamu ikoje? Mtu ambavyo anachukua nywele zako, anaweza kuchukua nywele za sehemu za siri, hawezi kuiba nyota yako kwa kutumia hizo nywele?
Lazima ujue cha kwanza, manabii, maprofeti, wachungaji yote ni waganga, ila wameacha kipengele kidogo kwa kutumia kivuli cha Mungu.
Lakini mambo yote yanayofanywa ni ya uganga. Karne tulionayo hakuna mchungaji wala nabii mwenye miujiza. Ule ni uchawi mzito au uchawi baridi unaotumika kukulevya au kukupumbaza au kukupandisha. Kama mfano unavyotengeneza mafuta, unaweka makali, ukimfanyia tu hivi yule jini anapanda. Hakuna Tanzania hii mchungaji au nabii mwenye miujiza. Ukiona hivyo huyo ni mganga, ila hawezi kukwambia ni mganga, atakwambia zile ni nguvu za Mungu. Hakuna, huo ni uongo. Ila hizi ni imani. Imani zina fumbo kubwa. Wewe huwezi kunielewa kama umeshalishwa imani, lakini mimi ninayejua imani hiyo uliolishwa ni imani ya kupumbaza wewe uendelee kuwa mjinga, ambayo mimi siwezi kukusapoti.
Dr. Tazgenius, tumeweza kuona wasomi, matajiri wakubwa na watu mbalimbali wanaenda na kutembelea nyumba hizo za ibada ambazo wewe unasema kwamba wanalishwa imani. Wewe kwa unavyoona hawa watu hawajitambui ama ndio uchawi unaozungumzia?
Neno imani ni bayana ya vitu visivyoonekana katika ulimwengu wa macho.
Lakini tunaona ushuhuda, watu wanapona.
Ushuhuda, mimi nina shuhuda, nikisema hapa na Manzese zinafika. Ushuhuda iko hivi, wale ni waganga. Sasa mganga gani anakosa shuhuda?
Dokta, watu wanasema walikuwa wanarogwa, walikuwa hawana fedha, lakini mara baada ya kufika kwenye hizo nyumba za ibada maisha yao yanabadilika, wanakuwa wana maisha mazuri, na sio mtu mmoja, ni watu wengi. Unataka kuniambia hao wachungaji wanafanya kazi nzito ya kutengeneza hizo shuhuda zote?
Kwani sisi waganga hatutoi vitu vizuri? Hatuwatibii watu wakirogwa? Wale wachungaji maprofeti ni waganga. Usipojua wewe ni kwamba wao wamekaa kwenye engo ya kumsema Mungu ambaye hata mganga pia anamtumia, ila sisi tuna tunguli. Wao wanatumia vitabu na maneno yaliyotungwa enzi za Baribal. Sasa unaona psycho, yani elimu hii mpaka uwe mwenye elimu kichwani na psycho sense mezadessioned ndio utatuelewa, ila huwezi kuelewa ukiwa kama akili yako ni mizani.
Tupe elimu kidogo Dr. Taz.
Elimu ninayokupa amini mpaka dunia inapinduka. Wallahi na hapa na mizimu yote na hizi media, maprofeti wachungaji wote ni waganga, na ndio maana ninapenda IPM, uganga wake anauweka wazi, na ndio maana hata wale wachungaji wengine na profeti wanatakiwa uganga wao wauweke wazi. Anakuambia tunafanya kafara, tunachinja. Yule ni mganga ambaye kaona kwa Wakristo ni watu wajinga wajinga wa kudanganywa, ni rahisi kulishwa matango pori na ndiko kwenye hela, na PM yuko. Kwa hiyo anavuna fedha, anavuna maisha. Na ndio maana ukitaka uwe tajiri, ukitaka kuwa tajiri, jifanye mchungaji. Ukienda kwa Waislamu watakushtukia. Jifanye mchungaji au profeti, njoo kwa Wakristo. Wakristo ni watu wa imani za ajabu, yaani hata imani kidogo wenyewe wanajaa kwenye mifumo. Kwa hiyo hapo utapata pesa. Kwa hiyo hawa wote ni waganga, ila uganga wao una psycho. Ngoja nikupe mfano ndugu mwandishi. Hii ni Rich Media 24 TV, si ndio? Hizi zote ni online, lakini logos unaona ziko tofauti, lakini nyie wote ni nini? Online. Sasa online hii inategemea wewe unaenda Mbagala, huyu anaenda Kisule, huyu anaenda Mzizima, sawa? Lakini zote ni online media.
Online media.
Ila sasa siwezi kuiongelea G24 TV wakati wewe ni Rich Media au Bongo nini Media, kwa hiyo utajiongelea wewe, sawa? Kwa hiyo hao wanaongelea upande wao, kwa sababu kuna vitu vilitengenezwa vya kucontrol dunia na ujanja ujanja, ila hawa wote ni waganga. Hawa wote ni waganga.
Dokta, ni vitu gani hivyo ambavyo vilitengenezwa kwa ajili ya kucontrol dunia? Na umeweza kutuambia enzi za Balbalimu, mtazamaji, hivi vitu vinaendaje?
Mpaka uwe mfarisafar na uwe unajua mambo ya ulimwengu fulani. Kucontrol vitu ni hivi. Nikupe mfano mzuri. Vitabu vyote unavyoona vya dini vimefanyiwa marudio ya machapisho. Ulikuwa unajua ujui?
Hilo nilikuwa nalifahamu vizuri.
Kama ni machapisho, unaweza ukajiuliza kwa akili ya darasa la pili, kwa nini yalifanyiwa marekebisho? Unaweza ukanijibu?
Na inasemekana kwamba kuna baadhi ya maandiko yaliweza kuondolewa kwenye hayo marekebisho ambayo yaliweza kufanya.
Sasa ukiwa na akili ya darasa la pili, hayo maandiko ndiyo yenye ukweli. Yale yaliyokuwa yanaweza yakakupa mwanga yaliondolewa yakarekebishwa. Lazima uelewe.
Dokta, kwa mantiki hiyo nataka kuniambia kwamba hayo maandiko sasa ndio aliyotengeneza kwa ajili ya kucontrol dunia.
Kumbuka dunia ina serikali, dunia pia ina watu wamekaa kucontrol watu, si ndio? Kwa hiyo kama wakiwaachia mkajumuika katika vikundi, mkajua siri za ulimwengu, hakuna anayeweza kukuendesha au wewe ukawa maskini. Kwa kuna vitu lazima usetiwe.
Hapo hapo Dr. tazgenius, mimi nimekuwa nikikufuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii hususa ni Instagram. Naona umeweza kuanzisha kampuni ya kuwafungulia vijana njia. Hem, tuelezee kiundani zaidi.
Usiseme kampuni, sema chama, au sema sijui nikwambieje, umeenda mbali.
Kampeni, chama,
Genius Hood ni watu wenye upembuo, wenye kuhitaji na kuamini katika ulimwengu na kuamini katika maisha yasiyo na umaskini.
Genius Route.
Hujaoletwa uteseke, sema kwa sababu umefumbwa na umeweza kukontroliwa, unaamini wewe ni maskini, huwezi kufanya unayowaona wengine wakifanya. Kwa hiyo mimi ndio nafungua njia na ninakufumbua macho yako yaone, sio yaone kwenye macho ya kawaida, yaone mpaka kwenye ulimwengu wa roho.
Huko ndo ambako utakuwa unatupa hizo siri ambazo umekuwa ukizungumza hapa.
Hizo siri zitatoka, na ndio maana kwenye grupu langu sio hivyo tu, grupu sio la leo hili. Sema sasa, kwa sababu ninapendwa, ninakubalika, kuna vitu naviongezea.
Naomba nikuulize swali moja hapo kwenye hayo magrupu wako.
Usiulize swali moja, uliza maswali 10.
Ndio. Okay. Dr. tazgenius, kwenye hayo magrupu yako unahitaji watu maskini, matajiri ama watu wa rika zote?
Tunahitaji watu wenye akili ya kitajiri, hatuhitaji wa maskini wenye akili ya kimaskini.
Nimeuliza swali hilo kwa sababu nimeweza kuona ada ya kiingilio kidogo imenishtua kidogo kwa sababu si kiasi kidogo. Hilo limekaaje?
Hilo limekaa vizuri, na ndio maana ada inapokuwa kubwa ujue ndani napo kuna vitu vikubwa. Sisi hatufungui magrupu kwa ajili ya kuteta umbea, ya kuchati kama message za mapenzi. Tunafungua magrupu au chama kwa ajili ya watu wengine wainuke kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hatuamini katika umaskini kabisa, na ndio maana unaniona mimi ni mganga, niko tofauti na wengine. Si unaniona?
Icon kabisa. Wow.
Icon kabisa, na sio najisifu. Ulivyokuja umevuka mageti mangapi?
Mageti takriban 7.
Hapana, usiwadanganye watu. 1, 2, 3, 4, kama mageti 4. Sawa? Lakini je, ukienda kwa mganga mwenye akili ya kimaskini atakwambia mganga ajigangi. Unaamini kwamba hao ni wapumbavu na wanatakiwa tupitishe sheria ya kuwanyonga?
Hiyo ni ngumu kidogo.
Wale waganga wote wanaosema mganga ajigangi inatakiwa ipite sheria ya kuwanyonga, kwa sababu ni matapeli, ni mbwa takataka. Kama mganga ajigangi, dawa unazompa mteja wewe huwezi kutumia.
Labda ni majini yanakataza hayo mambo.
Hakuna jini anayependa shida. Jini wanamiliki fedha na mali. Je, wewe wanayekutumia wanataka uwe maskini au ni mbwa takataka matapeli wa mitandao?
Dr. tazgenius, umezungumza vizuri kabisa. Ukiachana na hiyo kampeni ya Genius Route, mbele yangu naona kuna udi umeandikwa Hasadi. Waelezee kidogo Watanzania kuhusiana na udi huo.
Udi hasadi na pamoja na mafuta ni vitu ambavyo ukiona na vitangaza ni vitu ambavyo vinatenda kazi. Mafuta anasaidia mtu mwenye malwani, uchawi, nuksi inaondoka. Lakini hata ukiwasha udi wake unasikia kabisa kwamba uko na kitu. Lakini pia hata sabuni. Hizi sabuni ni za dawa. Umeona hii? Hii hata masuala ya ngozi inasaidia. Inasaidia mambo mengi. Hata ukinusa unasikia hii ni dawa kweli. Kwa hiyo hivi vitu ukiona viko hapa vinauzwa na vinawasaidia watu wengine kwa kupitia mimi.
Mtanzania anayekutazama endapo anahitaji udi huo anaupataje?
Anaupata kwa kupiga simu ofisini, rejareja inauzwa, jumla inauzwa, hata akitaka container nzima. Lakini pia kama ni mwaminifu hata kukopeshwa atakopeshwa. Lakini pia kama hana hela na ana matatizo atapewa bure, akipata ataleta.